Geuka. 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 Geuka.
Usiseme eti mimi we maskini nimeuanza lini, sijui nini nini. Haya, mimi kitu gani kibaya ulichonikuta nimemfanyia yule mtoto au nilikufanyia wewe mpaka uniambie kwamba wema nimeuanza lini? Shida yako wewe mume wangu, una roho mbaya na una hila, una roho mbaya.
Mimi nalomba, si ndio? Wewe. Wewe. Nitakutikisa. Hivyo sitaki nifanye kitu mke wangu majirani wapige kelele, wala sitaki mimi jamii nishangae muda huu. Si, unanielewa? Nitakupiga wewe. Sawa.
Sasa unaenda.
Hey Mungu, nisikie kilio changu, machozi yananitoka usiku na mchana. Ndoa niliyoitamani imekuwa mateso, moyo wangu umebeba maumivu yasiyoisha. Maneno makali yananichoma moyoni, dhihaka na kejeli kila ninapojaribu kuzungumza. Tabasamu langu limepotea pole pole, nimebaki kivuli cha furaha niliyokuwa nayo. Hey Mungu, nisikie kilio changu, machozi yananitoka usiku na mchana. Ndoa niliyoitamani imekuwa mateso, moyo wangu umebeba maumivu yasiyoisha. Watoto wananiangalia kwa huzuni, wakijiuliza kwa nini mama analia kimya. Naficha maumivu nyuma ya tabasamu, lakini ndani ya roho kuna majeraha makubwa. Nje ipo siku nitapata amani? Je, ipo siku nitacheka tena? Maumivu haya yamenifanya dhaifu, lakini tumaini bado linaishi moyoni.
Na sio mara moja wala mara mbili kupata taarifa zako. Mara ya kwanza nilikuwa nahisi labda ni uongo na kusingizia, lakini imekuwa too much, umezidi.
Hapana dada yangu, unajua vitu vingine dada yangu, wewe usipende tu kuamini maneno ya watu. Mtu anatokea from nowhere huko anakuja na analibeba kama jinsi lilivyo alivyoliona yeye alivyolisikia, na yeye anakuja na kufikishia. Usipende kuamini maneno ya watu, na mimi sipo hivyo kama ulivyosikia.
Na hizo taarifa sio mara ya kwanza wala mara ya pili kuzipata. Mara ya kwanza nilikuwa nahisi labda tu wanaongea, lakini nimekuja kuchunguza kweli hivyo vitu unavifanya na mkeo unamnyanyasa. Ndugu yangu, kwa nini unaishi maisha ya kizamani? Tangu lini mwanamke anapigwa kama hivyo na kunyanyaswa?
Dada, hujui tu, yani hujui jinsi gani ninavyoishi na yule mwanamke. Kuna muda yani vijitabia vyake nashindwa hata kuja kukuelezea, lakini vinanikuta vinanikela. Haya, anafanya tabia za kunikela, mimi nibaki tu namwangalia.
Mimi napata taarifa zako wewe. Nasikia unampiga sana mtoto wa watu. Kama umemchoka bora umrudishe kwao akiwa salama. Naye tuachane na hayo. Hizo habari za pombe. Hivi unajua kama pombe ndio inasababisha kila kitu? Pombe ndio inafanya maisha yako yote yaharibike na inayofanya wewe ugombane na familia yako na kumdharau kumwona sio mtu. Wewe pombe inakusaidia nini umri huu? Umri uliofika ndugu yangu, unatakiwa ukae utengeneze familia yako. Ushakuwa mtu mzima wewe, angalia kama sasa hivi kuna wageni wanakuja wa mkeo, unatakiwa uangalie ile ni familia yako sasa. Lakini sio wewe. Nasikia dada watu naye unamnyanyasa, ana makosa gani?
Dada, ukisema hivyo unajua unakosea. Unajua muda mwingine yule mke wangu kuna baadhi ya vitu mimi ambavyo ananifanyia nashindwa hata kulibeba kama lilivyo, na mimi nikaja nikakufikishia. Mwanamke anakera. Kuna muda ni mkorofi mkorofi tu, yani natamani muda mwingine nimpige, yani najikuta naachana naye, ni bora niende hata baa niende nikanywe kidogo akili yangu itulie.
Wewe usione haya maisha umeyapatia kakaangu. Hebu vuta picha kwa mfano, ndio imekutokea wewe. Umeenda sehemu alafu umefukuzwa. Au sisi familia yetu tuliokupokea wewe tungekufanyia mateso kama hayo, wewe saizi ungekuwa wapi? Sasa watu waliofanya ubinadamu wa kukaa na wewe na kuishi na wewe vizuri, ndio ubinadamu huo huo unatakiwa uwe nao wewe. Tengeneza familia yako, ishi na vizuri na ndugu wa mkeo, maisha ndo haya haya. Lakini wewe unamfanyia mwenzio unyama kwa sababu gani? Lakini hayo mapombe mpaka lini wewe? Umri wako sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Angalia maisha yako, tafuta kazi ufanye, maisha yanaenda. Pombe pombe na wewe. Kweli? Ah, ndugu yangu, badilika bwana. Ah.
Sawa dada, nimekuelewa. Kwa hiyo ningependa naomba unisamehe. Haitojirudia tena hali kama hiyo. Ila pia vile vile utambue kabisa mke wangu kuna baadhi ya vitu vingine ananikosea. Ndugu zake wanafika nyumbani kwangu bila taarifa yoyote. Niko kwenye majukumu yangu narudi nakuta ndugu zake bila taarifa. Kweli kuna mtu yote ambaye angevumilia hiyo hali? Mbaya zaidi yule binti amekuja na ujauzito. Namuuliza taarifa za ujauzito vipi huyo binti? Aniambia chochote. Haya, una uhakika gani kama ameachana na mume wake au ni kuna shida gani ambayo imetokea katika familia yake huko na mume wake mpaka amekuja hapa tunampokea tunaendelea kuishi naye? Tatizo lote likitokea tunafanyaje? Ndio hicho kinakuta kinasababisha mpaka mimi naingiwa na hasira, nampiga, naingiwa na nini, naingia kwenye pombe. Ila katika yote ya dada yangu ni kwa hili tu alitojirudia tena kabisa.
Mimi nakujua wewe. Acha kujitetea. Yaani acha kujitetea. Ninachokusisitiza hapa, masuala ya kumpiga yule mwanamke uache. Leo mimi kama ndugu yako, lakini ipo siku nakubadilikia na nitamshika mkono yule, nitampeleka kwenye vyombo vya sheria. Yaani acha mara moja nakwambia hivi. Nimeongea hapa kama ndugu yako, lakini ipo siku nitakubadilikia, hautoamini. Wewe hangaika.
Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika. Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mapema hivyo umelewa.
Wewe ndio mle wako rudi, si ndio? Wewe kufunga mlango unifungia unyacha nje, si ndio? Mm. Wewe wapi? Unataka unitegue kiuno, si ndio? Lengo lako unitegue kiuno, si ndio? Ah. Wewe unadhani mimi nashindwa kuinuka hapa, si ndio? Eh?
Sasa mbona mapema hivi umelewa lakini?
Ah. Ngoja. Ngoja, ndio nashinda kuinuka mimi.
Kaa hapo basi hapo.
Wewe usinipangie mbwa. Sasa sikiliza. Umeacha mimi nimekaa hapa, umefunga umeondoka, umeenda kwa dada yangu kuchamba huko umbea umbea. Wewe mwanamke. Chini. Chini chini. Sasa. Chini chini.
Mume wangu, lakini mimi sijaenda kubaa.
Zoa. Ah, shika. Shika. Shika.
Oh.
Wewe. Ngoja ngoja yangu. Hii ni mbaya. Shika. Shika. Geuka. Geuka. Na upige msumari wa kichwa. Geuka. Geuka.
Mume wangu nisamehe.
Geuka. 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 Msumari. Ah.
We ninja, si ndio? Sawa. Umekimbia na funguo. Sasa sikiliza mwanangu. Navunja mlango. Gharama za mlango wewe utakuja kulipa. Wewe.
Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika. Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi. Machozi yananitoka usiku kucha silali. Mapenzi yameniumiza, roho yangu inalia.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Aliyokuambia uingie kwenye mlango wangu.
Mume wangu.
Nijibu kwanza swali langu. Wewe si uliondoka wewe? Kilichokurudisha hapa nini? Atoka.
Lakini mume wangu, kumbuka mimi ni mkeo. Na hata hivyo na haki ya kurudi hapa. Sababu kama nyumba tulitafuta wote. Tulijenga wote mimi na wewe.
Eti haki? Haki gani unayozungumzia wewe hapa? Eh? Haki. Yaani haki kwenye mali zangu, haki kwenye nyumba yangu. Una haki gani wewe?
Lakini mume wangu, basi nionee huruma hata na hii hali nilikuwa nayo. Kama haujali kuhusu mimi, basi hata mtoto wetu aliyokuwa tumboni. Naye ana haki ya kuja kumuona baba yake. Na ana haki pia ya kuishi na baba na mama. Na kama kuna jambo nimekukosea, naomba unisamehe tu mume wangu, yaishe. Nisamehe babangu.
Nisikilize. Mimi sina muda wa kuzungumza na wewe. Sikuhitaji kwenye nyumba yangu. Toka.
Lakini mume wangu, nafikiri sasa naenda wapi mimi?
Na kama ukiendelea una uenda wazimu wako, nitakitufua tufue. Toka.
Mume wangu, kuna nifukuza sasa hizi unategemea mimi niende wapi jamani?
Utaenda huko huko ambako walikupa hicho kitumbo. Leta hapa. Toka.
Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika. Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi. Machozi yananitoka usiku kucha silali. Mapenzi yameniumiza, roho yangu inalia. Moyo wangu umevunjika, vipande vimetawanyika. Nilipenda kwa dhati, leo nimeachwa na majonzi. Machozi yananitoka usiku kucha silali. Mapenzi yameniumiza, roho yangu inalia. Nilipolewa nilidhani ni furaha, nikajenga ndoto za upendo na raha, lakini ndani ya nyumba nikakuta kilio. Kila siku moyo wangu umejaa majonzi tu. Hey Mungu, nisikie kilio changu, machozi yananitoka usiku na mchana. Ndoa niliyoitamani imekuwa mateso.
Salma, vipi?